Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tunaendelea na maada ya somo la hisabati darasa la tano, sura ya 11 ambayo inahusiana na wakati. Sasa tuangalie namna ya kujumlisha saa na dakika. Kipengele cha kwanza ambacho kinahusiana na kujumlisha saa na dakika. Kwa mfano umepewa swali namna hii, umepewa saa 9 na dakika 45. Masaa 9 ukapewa na dakika 45. Ujumlishe saa 1 na dakika 28. Namna ya kufanya hii swali, unajumlisha dakika kwanza halafu saa peke yake. Kwa hiyo unachukua dakika 45 ujumlishe 28. Ukijumlisha hapa 8 kujumlisha 5 unapata 13. Unaenda na moja na kichwani unaweka hapa, zinakuwa ngapi? 5. 5 kujumlisha 2 unapata 7. Kwa hiyo unapata 73. Unajiuliza baada ya kupata hiyo 73, je, hii inafika saa? Kama inafika saa inatakiwa ibadilishe iwe saa. Hii inafika saa, kwa hiyo inazidi 60. Kama inazidi 60 maana yake inafika saa. Kwa hiyo hapa maana yake utachukua 73 utoe 60. Ukichukua 73 ukatoa 60 unapata ngapi? Unapata 3, unapata 1. Kwa hiyo unapata 13. Kwa hiyo hii 13 ni dakika. Inabaki dakika 13, lakini hii 60 ni sawa na saa moja. Kwa hiyo manake tunaenda na saa moja kichwani. Hiyo saa moja tuliyoenda nayo kichwani tunakuja tunaileta hapa kwa 9. Tukiweka hapa zinakuwa ngapi? Zinakuwa 10. 10 kujumlisha 1 zinakuwa ngapi? Zinakuwa 11. Kwa hiyo hapa jawabu ni masaa 11 na dakika 13. Sasa tuende swali jingine ambayo nasema kwamba masaa 5 na dakika 28 ujumlishe na masaa 3 na dakika 20. Hapo ukijumlisha unajumlisha kwanza dakika peke yake alafu na saa peke yake. Ukichukua hapa 28 ujumlisha 20, maana yake unachukua 8 kujumlisha 0 unapata 8, 2 kujumlisha 2 unapata 4. Hapa maana yake utapata dakika 48. Aha, hizi unajiuliza hizi dakika 48 zinafika saa moja? Hazifiki saa moja, maana yake hazifiki 60. Kama hazifiki 60 unaziandika jinsi zilivyo kwenye upande wa dakika. Aha. Kwa hiyo utaandika 48 hapo. Halafu utakuja kwa upande wa saa, utachukua 5 kujumlisha 3 ni ngapi? 5 kujumlisha 3 unapata 8. Kwa hiyo hapa unapata masaa 8 na dakika 48. Tunaenda swali jingine, swali la tatu. Umepewa masaa 5, saa 5 na dakika ngapi? Na dakika 34. Ujumlishe na masaa 4 na dakika 15. Ehe. Tunajumlisha dakika peke yake na saa peke yake. Kwa hiyo utachukua 34 ujumlishe 15. 4 kujumlisha 5 unapata 9. 3 kujumlisha 1 unapata 4. Kwa hiyo tunapata huku tunapata 49. Kwa upande wa dakika tunapata 49, lakini unajiuliza je, hii dakika 49 inafika saa? Haifiki saa kwa sababu haifiki 60. Kwa sababu saa moja sawa na dakika 60. Kwa hiyo kama haifiki saa unaiandika jinsi ilivyo, hauibadilishi kwanza. Kwa hiyo hapa tutaandika 49, then tunaingia kwenye saa. 5 ujumlishe 4, masaa 5 ukijumlisha 4 unapata ngapi? Unapata 9. Kwa hiyo ni masaa 9 na dakika 49. Kwa hiyo ndio jibu. Ukimaliza tunaingia hapa, tukimaliza tunaingia kipengele kingine ambacho kinaitwa kutoa saa na dakika. Kipengele ambacho kinaitwa kutoa saa na dakika. Kutoa saa na dakika, mfano umepewa swali namna hii, umepewa saa 7 na dakika 35. Masaa 7 na dakika 35 utoe masaa 2 na dakika 24. Hapa ukitoa 35 utoe 24, unachukua 35 unatoa 24. 5 kutoa 4 baki 1. 3 kutoa 2 baki 1. Kwa hiyo hapa zinabaki 11. Aha. Hapa kwa upande wa saa unachukua 7 unatoa 2. Unabakiza 5. Mfano mwingine umepewa swali na namna hiyo, umepewa saa 8 na dakika 20 Utoe masaa 3 na dakika 40. Kwa hapa naona mambo yatakuwa tofauti kwa sababu huku kwa upande wa dakika ni ndogo, dakika zinazotoa ni ndogo kuliko zinazotolewa. Kwa hiyo kama dakika ni ndogo kuliko zinazotolewa, unajikopesha hapa kwenye masaa, unajikopesha moja, saa moja huku, unakuja unaiweka hapa kwa 20. Hapa tukijikopesha saa moja, hapa kwenye masaa manake zitabaki masaa 7. Ila huku manake hizo dakika tutaziongezea. Kumbuka kama tumekopa saa moja, likija huku kwenye dakika linabadilika linakuwa 60, inakuwa ni dakika 60. Kwa hiyo itakuwa ni 60 kujumlisha 20. Hizo dakika 60 kujumlisha dakika 20. 60 kujumlisha 20 unapata ngapi? Unapata 80. Ukipata 80, sasa hiyo 80 ndio unakuja unaitoa, unatoa hapa 40. Kwa sababu hapo tayari imeshakuwa kubwa. Ukitoa kwenye 40, 80 ukitoa 40 unabakiza ngapi? Unabakiza 40. Kwa hiyo hapa kwenye dakika maana yake zitabaki dakika 40. Aha, tunakuja kwenye saa. Kumbuka hapa tulikuwa pamoja zilibaki 7. Kama zilibaki 7 maana yake tutachukua hiyo 7 tunatoa ya chini. 7 kutoa 3 unabaki ngapi? 7 ukitoa 3 unabaki 4. Kwa hiyo jawabu hapa ni masaa 4 na dakika 40. Ndio jibu. Sasa kabla hatujaendelea, ninaomba ufanye hili zoezi kwanza, halafu baadaye uje uendelee hapo mbele. Fanya haya maswali, halafu simamisha kwanza hiyo video, halafu uweze kuendelea na kipengele kingine hapo mbele kwenye hii video. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sasa tunaendelea na kipengele kingine ambacho kinahusiana na kubadili vipimo vya wakati. Unapobadili vipimo vya wakati, zingatia uhusiano uliopo kati ya vipimo. Yaani angalia kipimo kimoja na kingine uliopewa kwenye swali. Uhusiano wa vipimo vya wakati ni kama ifuatavyo. Saa moja ni sawa na dakika ngapi? Sawa na dakika 60. Siku moja ni sawa na saa 24. Wiki ni sawa na siku 7. Mwezi mmoja ni sawa na wiki 4. Mwaka mmoja ni sawa na miezi 12. Mwaka mrefu na siku 366. Mwaka mfupi una siku 365. Mfano wa swali. Mfano, kuna siku ngapi katika saa 72? Sasa hapa unaangalia swali lako. Katika hii swali wametupa siku, wakatupa na saa. Vipimo vya wakati walivyotupa ni siku na saa. Kwa hiyo tunajiuliza siku na saa zina uhusiano gani? Siku moja, uhusiano ulipo kati ya siku na saa ni kwamba siku moja ni sawa na ngapi? Sawa na saa 24. Hapa ametuuliza kwamba kuna siku ngapi? Maanake siku hatuna katika masaa 72. Kwa hiyo hapo naandika 72 kwa upande wa saa. Kwa saa tunaandika 72. Hapa kwa siku hatuna, hizi 72 zinaenda na ngapi? Aha, sasa hapa kwenye siku tuseme hizo siku ambazo hatuzijui, tuseme labda ni x. Tuna siku x. Kwa hiyo hapo nafanya cross multiply, naweka alama ya cross multiply. Manake hapa sasa utakavyofanya manake ni kuchukua x mara saa 24. Manake ni saa 24 mara x ni sawa sawa na siku moja mara sabini mara saa 72. Haya, hapa saa 24 tunagawanya kwa saa 24 kila upande ili tubakize x peke yake. Tunagawanya kwa saa 24 kila upande. Kwa ukigawanya kwa saa 24 zinakwisha na huko maana tutabakiza x, lakini huku neno saa na saa zinakwisha, tunabakiza siku. Manake itakuwa hivi 24 kwa 71 kwa 72, 24 kwa 72 ukigawanya kwa 24 unapata ngapi? Unapata 3.
Ukichukua moja mara tatu unapata ngapi? Unapata siku 3. Kwa hapa tumebakiza na siku 3. Kwa hiyo maana yake hapa kuna siku 3 katika masaa 72. Kwa hiyo zipo siku 3 katika masaa 72. Swali jingine linasema kwamba kuna wiki ngapi katika siku 91? Kuna wiki ngapi katika siku 91? Aha. Maanake alivyovizungumzia vipimo vya wakati hapa amezungumzia wiki na siku. Aha. Maanake hapa tuna wiki na siku. Unajiuliza wiki na siku vinahusianaje? Uhusiano uliopo kati ya wiki na siku. Wiki moja ni sawa na siku 7. Wiki moja ni sawa na siku 7. Aha. Hapa ametupa siku 91. Siku 91. Anatuuliza kuna wiki ngapi? Kuna wiki ngapi? Wiki hatuna. Kwa hiyo unafanya cross multiply. Kumbuka hapa kama hatuna hapa ambapo hatuna tuseme labda ni y. Tuseme ni y. Hatuijui. Maana tukifanya cross multiply hapa itakuwa hivi, itakuwa ni y mara siku 7 ni sawa sawa na wiki moja mara siku 91. Haya, ili tubakize y, maana yake tunagawanya kwa siku 7 kila upande, na tunagawanya kwa siku 7. Huku siku na siku 7 zinakwisha, tunabakiza y. Huku siku na siku zinakwisha, alafu tunabakiza wiki moja mara 91. Kwa hiyo tukirahisisha hapa kwa 91 kwa 7, hapa 91 na 7 kwa 7 ni 1, kwa 7 ni 13. Kwa hiyo itakuwa ni wiki 13. Tutabakiza wiki 13. Kwa hiyo manake kuna wiki 13 katika siku 91. Alikuwa anatuuliza kwamba kuna wiki ngapi katika siku 91. Kwa hiyo kuna wiki 13 katika siku 91. Swali jingine linasema kwamba kuna siku ngapi katika miaka mitatu mirefu? Aha. Sasa hapa alichotupa, ametupa siku na miaka, ila miaka mirefu. Aha. Haya. Kwa hiyo tunaangalia uhusiano uliopo kati ya siku na miaka. Mwaka mmoja mrefu una siku 300, siku 366. Ni siku 300. Miaka mitatu ina siku ngapi? Najiuliza kwamba kuna siku ngapi. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 3 mara siku 366 na mwaka mmoja mara siku, tuseme siku ni x, hatuzijui. Mara mwaka mmoja mara siku x ambaye hatuijui. Kwa hiyo kwa hapa unagawanya kila upande ili ubakize x, siku si ndio tunazitafuta. Kwa hiyo ni mwaka mmoja ugawanye kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo miaka na miaka inakwisha, mwaka hapa mmoja na hapa miaka mitatu miaka inakwisha. Kwa hiyo unabakiza 3 mara 366 ambayo itakuwa ni ngapi? Ukizidisha hapo, ukichukua 3 mara 366 unapata 1098. Unapata 1098. Kwa hiyo kuna siku 1098 katika miaka mitatu. Kuna miaka mirefu, kuna kwa miaka mirefu mitatu kuna hizo siku 1098. Swali jingine linasema kwamba Juma alitembea mita 1000 kwa dakika 15. Alitembea mita 1000 kwa dakika 15.
Bali dakika hizo kuwa katika saa. Kwa hiyo hapa vitu anavyotuambia tunavyodili navyo ni dakika. Dakika ametuambia tubadili dakika hizo kwa saa. Kwa hiyo tuna dakika na saa. Je, dakika na saa zina tofauti, zina uhusiano gani? Saa moja ni sawa na dakika ngapi? Sawa na dakika 60. Kwa hiyo ndio uhusiano uliopo. Ehe. Je, hizo dakika 15 ambazo nasema tuzibadili kuwa saa itakuwa hivi: dakika 15 ni sawa na saa ngapi? Tuseme saa hatuna, ni y labda. Kwa tunafanya cross multiply hapa. Tukifanya cross multiply itakuwa ni dakika 60 uzidishe na y ni sawa na dakika 15 uzidishe na saa moja. Haya, tunagawanya kila upande dakika 60 ugawanye kwa dakika 60. Huku 60 na 60 zinakwisha, tunabakiza y. Halafu kwa hapa dakika na dakika zinakwisha, tunabakiza saa. Kwa hiyo itakuwa ni kwa 15 ni moja, kwa 15 ni nne. Kwa hiyo ni sawasawa na robo saa. Kwa hiyo dakika 15 hizo ukizibadili zinakuwa ni sawa na robo saa, sawa na moja ya nne ya saa. Sasa na moja ya nne saa ni saa moja ya nne. Kwa hiyo ni robo saa. Sasa naomba ufanye maswali yafuatayo. Ukimaliza kuyafanya, naomba usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya FRANCADEMY ili uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi ambayo yanahusiana na hii mahada, lakini ambayo inahusiana na masomo mengine. Asante sana kwa kutazama.